Katika ligi kuu ya Italia, jedwali linakaa hivi. Baada ya michuano hiyo, jedwali linaongozwa na kama ilivyokuwa tu Inter Milan na AC Milan wakiwa na jumla alama 18. Wote wawili wametoa ushindi mara sita, wamepoteza mchuano mmoja tu kutokana na mechi saba kila mmoja. Napoli mabingwa watetezi angalau wamepanda kutoka chini, kuna wakati mmoja walikuwa katika karibu nafasi ya sita huko, wamepanda hadi nafasi ya tatu, alama 4 nyuma ya viongozi Inter na AC. Anafuata huyu Napoli, anafuatwa na Juventus, jumla ya alama 14, yupo katika nafasi ya 4, ametoa ushindi mara 4, akatoka sare mara 2 na kupoteza mchuano mmoja tu. Atalanta wanafunga udhia timu tano bora, jumla ya alama 13, alama moja nyuma ya Juventus. Kisha Fiorentina ni nafasi ya sita, Lecce ni saba, Bologna baada ya matokeo ya wikendi yupo katika nafasi ya 8, Sassuolo ni 9 na jumla alama 9 kutokana na mechi 6, ametoa ushindi mara 3, toka sare akapoteza mechi 3 huyu Sassuolo. Frosinone yupo katika nafasi ya 10, ametoa ushindi mara 2, akapoteza mara 2 na kutoka sare mara 3, ana jumla alama 9, alama sawia na Sassuolo. Kwa hivyo yupo katika nafasi ya 10. Nafasi ya 11 ni Torino, AS Roma Jose Mourinho angalau imeanza kujikomoa kwamua, wapo katika nafasi ya 12, wana jumla alama 8, wakifuatwa na Genoa, Verona wapo katika nafasi ya 14, kisha Lazio wapo katika nafasi ya 15. Mechi 7, yeye ako na jumla alama 7 pekee. Haya, tuendelee mbele. Nani ambaye anakudolea macho shoka la mchujo? Nguvu mpya ya Monza, Udinese, Salernitana, Empoli na Cagliari wanafunga udhia ligi ya Serie A. Wana mchuano mmoja kibindoni hawa Cagliari, lakini mambo si mazuri sana, maanake ana jumla alama 2 pekee kutokana na mechi hizo 6, maanake ametoka sare mara 2 na kupoteza mara 4, kwa hivyo ana jumla ya alama 2 tu Cagliari. Nisome ujumbe mmoja tu hapo kutokana na muda. Ni Brian Olesalaton nasema, hey bro, watching live from Kilgoris, Transmara. Sisi kama Arsenal tuna pumua normal huko juu. Asante sana. Ni Brian Ole Salaton, mshabiki shakiki wa Arsenal akiwa maeneo ya Kilgoris kule Transmara. Sina la ziada, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nawe kwa niaba ya wote waliofanikisha makala Zilizala Viwanjani, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.